Your man akiacha tu kiburi tu, maringo kidogo tu, hapa Nairobi atakuwa tu ngoima hivi.
Atapenda.
Jamani.
Finally my man alinifungulia mlango, but alisema lazima nirudie hii pizza vizuri, na pia nyinyi guys mlisema nisipopika vizuri hamtanisamea, so ilibidi tu nimetafuta chef watatu waniokolee tu na hii process juu we. Anyway, hapa kwa unga tumeweka all purpose flour, yeast, sugar, salt. Una mix vizuri mpaka inakuwa soft, then una cover irest. After that tuli proceed kumarinate our chicken. Tunatengeneza pizza mbili, ya beef na ya chicken. Are we together? Yes. Hapo kwa spices za kumarinate tunaweza tumia whichever zenye unapenda. Sisi tulitumia paprika, black pepper, salt, mafuta, soy sauce, alafu una cover irest. After kama 1 hour ama 30 minutes tuka continue kufry our chicken. Tukifry our chicken hapa nayo tulikuwa tuna marinate the beef. Yes. The same two spices ndizo tunatumia hapa pia. Then you mix everything together, unafunika irest. Kama kawaida you repeat the process. Then ikisha rest una pan fry. Anyway, nyama yetu ikiendelea kuiva, hapa tulichukua unga yetu ilikuwa isha double in size. Then you punch to remove the excess air, tuka divide into two dough sababu nilisema tunatengeneza pizza ngapi? Mbili. Na plus my man akona balls ngapi? Good. I can see nyinyi si backbenchers. Anyway, nilichukua my pizza plate ama pizza pan vile utataka kuiita, nika spread the sauce then cheese kidogo, alafu nikaekelea my chicken. Are we together? Then hii ni decoration ama ni nini? Tulieka onion rings, alafu green, yellow na red capsicum. Unaona vile inakaa vizuri, ipange na mpangilio, usiweke tu shagarabagara, alafu tukamalizia na cheese juu. Then tuka proceed kwa the next pizza. Process ni ile ile, endelea tu kujirudia vile unashindanga kuambia mtu akupendi na unampenda unampenda. Yes, rudia like that. Unaona vile nimepanga yangu vizuri, hata nasikia kukula before iive. Eish, cheki cheki.
Your man akiacha tu kiburi tu, maringo kidogo tu, hapa Nairobi atakuwa tu ngoima hivi.
Atapenda.
Jamani, hey. Hey. Angalia tu, angalia tu, angalia upishi nani, upishi nani.
Aki hope my man atasikiza hii advice a reduce tu maringo kidogo juu we. Anyway, hapo tushaeka kwa oven, tukaset timer, the degrees and everything. Ishaiva juu ina take tu time kidogo sana, unaweza pika na 10 15 minutes depending with the thickness of the crust. Kuonja nayo ni lazima, ukipika chakula na uone hujaonja uko na kasoro. Anyway, oh, hapa sasa ni kuserve tupelekee wengine. Cheki tu, hey, kuondoa kuondoa. Karibu hata tusahau kubakishia my man. Hey, ilikuwa ina slap. Si mnaona sasa sitawafail tena, mkuwe mnaniita nawapikia. Lakini acha tu niwaambie ukweli hatukushiba. Eh, tungepika pizza kama nne hivi, but we ina slap guys, muniite niwapikie. Hii my man atapenda.